Tumesema kilimo hiki sasa, wananchi jiandaeni, andaeni mashamba, mtapata miche bure. Kitakachofanyika na kila halmashauri, kila anayetaka kulima, kwanza andaa shamba. Kama una eka 1, 2, 3, nenda kaandae. Muone afisa kilimo wako wa kata yako au afisa ugani wa kilimo aliyeko kwenye kata yako, kwenye kijiji chako, aende akalione shamba. Yeye ndio atakupa kikaratasi cha kwenda kwenye kitalu kupata mbegu bure, kapande pale, na yeye atakuingiza kwenye orodha ya waliopata mbegu wanaolima zao hili la mchikichi. Tunataka tujue wakulima wangapi wamelima, ili huduma nyingine zote wazipate waliolima, na sio kila mmoja anayetaka kulima. Yule ambaye tayari amelima ataingia kwenye orodha ya waliolima michikichi ili wahudumiwe. Kama ni madawa, huduma itakuja. Ushauri wa kitaalamu, huduma itakuja. Lakini baadaye nataka tuanze waliolima mashamba makubwa wapate pia na fursa ya kukopa. Tumeanzisha benki ya kilimo na tumewaambia waanzishe tawi hapa Kigoma. Tayari wamefungua tawi Kigoma. Wale wananchi wanahitaji mkopo kulimia shamba hilo kwa miaka hiyo mitatu minne, mikopo itapatikana kutoka Benki ya Kilimo Tanzania tawi la Kigoma iliko hapa kwa ajili yenu. Sasa unaweza kuamua kulima wewe mwenyewe ukaanzisha ekari zako 3, 4, au kijiji kikaamua kuanzisha shamba lake, lakini pia hata vikundi vya vijana 6, 7, 8, 10, lima shamba lenu mwe mnalihudumia wenyewe. Huo ndio utaratibu ambao utawezesha nyie kuingia tena kwenye zao la kilimo la mchikichi. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ana matumaini makubwa, kwa sababu toka tulipoanza kazi hii ya kuanza kuzalisha miche hapa tumeona hamasa ya wana Kigoma. Na nilipokuwa natoka asubuhi nikamwambia, akasema nisalimie wana Kigoma. Ana matumaini makubwa sana nanyi, na ana matumaini makubwa kwamba zao hili kwa Kigoma itakuwa ndio mkoa wa kwanza kimfano, ili baadaye tuende huko Kilosa, Lindi, Mtwara, wapi, Tanga, wanakolima minazi, zao hili linastawi, lakini Kigoma linastawi zaidi.